Kunazo taarifa kuwa Diamond Platnumz yupo kwenye harakati ama kwenye mpango wa kuhakikisha anabadilisha jina la ukoo ambalo alikuwa akilitumia mwanaye ambaye amemzaa na Tanasha, anamzungumzia Nasib JR ama Nasib Junior. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba tatizo la Diamond Platnumz kubadilishwa ama baba yake mlezi ambaye anatambulika kama Mr. Abdul kutaka Diamond Platnumz asilitumie tena jina lake kwenye vitu vyake huenda vya kibiashara, lakini pia michakato yake mingine vita huenda, nilisema mara kadhaa kwamba huenda itamsumbua sana Platnumz, na tumeanza kuona matunda ya vile vitu ambavyo tulivisema bwana, kwa sababu kitendo cha Mzee Abdul kukiri na ama kusema kwamba kwa sasa yeye yuko tayari kukaa mbali na familia ya Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra ambaye ni mama yake Diamond Platnumz, lakini pia na ndugu zake wengine ikiwemo kina Esma, kina Romy Jones. So hii haiendi kwa Platnumz tu, inaenda kwa familia yake nzima. Inamaanisha kwamba mpaka watoto zake Diamond Platnumz kwa sasa hawatotumia tena lile jina Abdul la mzee wake ambaye ametambulika sasa hivi ama tumemjua kama ni baba mlezi na hakuwa baba yake mzazi. Nilisema juzi kati kuwa kuna watoto ambao tayari walishaanza shule kama kina Tifa. Ile nafikiri mambo ya kubadilisha jina inabidi yahusike hapo katikati, kwa sababu baba yake Diamond ambaye tulimfahamu kama baba yake mzazi amekiri kwamba kwa sasa hataki kuona jina lake linatumiwa kwenye kitu chochote anachokifanya Platnumz. So nafikiri kina Tifa itabidi wa change ubini ambao wamekuwa wakiutumia hapo katikati, lakini pia kuna wapo kina Dylan, kina Nilan, na tumeona juzi kati Zari amemposti mtoto wake kwamba ndo siku ya kwanza ameanza kwenda shule, japokuwa hatukujua kama shuleni kaandikishwa kwa jina lipi, na huyu kwa sababu ni mtoto mpya na ameanza shule hivi karibuni, basi naamini jina ambalo atawekwa ama atapewa litakuwa ni hili jina jipya la kina Nyange. Lakini pia tunazo taarifa kwamba huyu mtoto ambaye ameleta na Tanasha anajulikana kama Nasib Junior Abdul, kama ambavyo tulikuwa tunamjua bana, tulikuwa anaitwa Nasibu Abdul. So Abdul ambaye alikuwa anaitumia ndo jina la mzee ambaye amemlea Diamond Platnumz na si Nyange. Lakini tumepewa taarifa pia chini chini kwamba baba yake mzazi ama Diamond Platnumz mwenyewe kwa sasa anaamua kuchange ama yupo kwenye harakati za kuchange jina ambalo Nasibu amekuwa akilitumia kwenye banga zake ama kwenye harakati, huyu mtoto wetu mdogo kabisa before hata hajaanza shule. Na nafikiri hii itakuwa nzuri kama atawahi kufanya hivi, kwa sababu inapunguza usumbufu pia, kama babu yao ama babu yao mlezi ambao amemlea baba yao ameshakiri kwamba hataki kuona jina linatumika. So nafikiri hii inathibitisha wazi pia kwamba Platnumz si Abdul tena, ni Nyange kama ambavyo tumeambiwa bwana na mama yake mzazi. Na siku zote mama ndo anaelewa ukweli wa mtoto, mtoto ni wa nani. So nafikiri hili litafanywa kazi vyema kabisa, na mtoto anaporudi Kenya basi atakuwa ana jina jipya la ukoo. Kuna vitu vingi vinatokea mtazamaji, lakini kuna mambo ya kujifunza kupitia hawa ma celebrities, kwa sababu ukiachana na Diamond Platnumz mwenyewe, naamini huku mtaani kwetu pia wapo watu wengi sana ambao wanakutana na hizi kasumba ambazo amekutana nazo Platnumz. So time hii yupo kwenye harakati, naamini si za kumbadilisha Nasib peke yake jina la ukoo, lakini naamini ni harakati za kuhakikisha watoto wake wote wanabadilishwa majina ya ukoo ya Abdul na wanabaki kwa kina Nyange pale, au vipi bwana? Japokuwa juzi kati kwenye interview ambayo aliifanya pale, ilikuwa ni press conference ya Wasafi Tumewasha na Tigo, hakutaka kuongelea chochote kuhusiana na ukoo wake bana, na aliamini kwamba akihamia kwenye upande wa kuelezea jina lake la ukoo basi interview nzima inaweza ikaharibika afu ikabaki ni interview ya mambo ya ukoo au vipi. So naamini Platnumz bwana yuko timamu kabisa na anachokifanya anatumia akili sana. Wapo watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz toka muda alikuwa anajua kama Mzee Abduli si baba yake, lakini ni kwa nini alikuwa anaendelea kutumia jina la Abduli kwenye vitu vyake vya kiukoo? Na hili pia Bi Sandra ama mama yake Diamond Platnumz alituweka wazi kwamba sababu ni kwamba Platnumz aliitumia ama Diamond Platnumz aliandikishwa hilo jina kwenye kadi yake ya kuzaliwa kwa sababu Baba yake Mr. Abdul ambaye ndo amemlea alikubali kwenda kufungua kadi ya kliniki pamoja na Bi Sandra. So hii ndo sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kuendelea kutumia hili jina hata kama alikuwa amewekwa wazi mapema kwamba huyu si baba yako. So bana, nyinyi ambao mmekutana na hizi kasumba za kuambiwa wazazi ambao mmeishi nao mpaka ukubwani, labda kuambiwa huyu si baba yako, lakini pia sijui kwa upande wenu ilikuwa vipi, lakini pia nakumbuka kwamba baba yake Diamond Platnumz yeye amedai kwamba amemlea Platnumz kutoka la kwanza, I mean tangu akiwa mdogo mpaka anamaliza form 1 and mpaka anaingia form 1, na form 1 ndio kipindi ambacho yeye aliachana na Bi Sandra, kila mtu akaendelea na manga zake. So unaona kama amemlea mtoto kwa kipindi fulani. Kuna mistari inapatikana kwenye nyimbo ya Professor J akiwa pamoja na Stamina. Kuna sehemu anasema kukua kwako mimi sikukulisha, haukula hamira au vipi bana, yaani kukua kwako wewe mpaka unakuwa hapo nilijisacrifice, haukula pumba au vipi, nilifanya mambo mengi sana kuhakikisha unakuwa, japokuwa mimi si baba yako. Ni nyimbo moja kati ya nyimbo ambazo zinaaminika amemwimbia ama ameimba kwa kisa ambacho kimetokea kati ya Platnumz Diamond pamoja na baba yake ama na mambo haya ya kina Mzee Nyange. So watu wanaamini, na ndio maana Stamina pia akaamua kushuka na hii verse. Stamina bana amekuwa mzuri sana wa kupiga nyimbo ambazo zinahusiana na matukio fulani hivi, yale ambayo yanakuwa reality, ama kuna zile movie ambazo tunaangaliaga afu tunaambiwa ni true story. So hivyo vitu Stamina amekuwa anadili navyo vizuri kabisa mtazamaji, au vipi? Naamini anavitendea haki sana pia. Na Platnumz naamini mpaka sasa hivi hilo swala la kubadilisha ukoo halitamsumbua sana. Mpaka sasa hivi ni Nyange au vipi? Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked.